Wako baadhi ya wanasiasa, baadhi ya viongozi wa dini ambao wako tayari kutumika kwa namna moja au nyingine. Hatujui wameahidiwa nini, wameelekezwa kitu gani. Sasa jambo hili tunasema sisi Tanzania ni yetu, amani kwanza.
Yes.
Uchaguzi huu utapita, lakini tunahitaji amani. Sasa amani tunaweza kuivuruga sisi viongozi wa dini, kitu ambacho itakuwa ni hatari sana. Amani labda waivuruge wanasiasa, sisi tutengeneze. Sasa ikianza kuvurugwa na sisi viongozi wa dini kwa kuanza kuwafanyia kampeni wagombea fulani, kwa kuwataja juu ya matukio kadha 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 kadha, hii haileti sura nzuri na inatuharibia mustakbali na makubaliano ya viongozi wa dini ya kwamba sisi tuna heshima yetu, tuwasaidie wanasiasa kuwaombea, tuisaidie nchi yetu uchaguzi upitike kwa salama na amani, lakini kamwe tusikubali na tusiruhusu nyumba zetu za ibada kutumika tukawa tunafanya kampeni dhidi ya wagombea.
Nahimiza wenzetu wote, viongozi wote katika nyumba za ibada na katika makanisa na misikiti, jambo letu kubwa kabisa ni hiyo dua na sala kuombea nchi yetu, kuombea uchaguzi uende vizuri, badala ya kutoa mafundisho ambayo yanaweza yakaleta mkanganyiko katika jamii yetu.
Hakikishe hatuvunji taratibu na sheria za nchi yetu, kuhakikisha tunailinda amani ya nchi yetu na kuwaheshimu watu walioweka mamlaka, kuipenda Tanzania kwanza, kuto kuingiza vishawishi vya kutolea mifano ya majanga na matukio kwa ajili ya kufanya kama influence ya convincing power ya kuwafanya watu wanaweza kuhamasika kwa chochote, kwa sababu.
Omba Mungu. Na ndio maana viongozi wa dini tunasisitiza, hakuna ufahamu tulionao wa yupi atakuwa kiongozi, tunamwomba Mungu anayetupa viongozi. Ndio maana kama alinitangulia, nyumba zetu za ibada tunaendelea kusisitiza kwa si nyumba za kuwanadi wagombea wowote wale, lakini bado maandiko yanatuhimiza kama aliyotangulia kueleza, kusimamia kweli.